Katika mlima wa maisha hakuna mtu anayebebwa na akafika kileleni. Hata ukifika basi hautadumu. Katika miaka 10 mfululizo Diamond Platnumz amekuwa ni msanii asiyekauka kwenye midomo ya watu, na haijalishi ushabiki na upinzani, deep down kila mtu anajua yeye ndiye msanii aliyefanikiwa zaidi kimuziki nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Kuna mengi sasa ya kujifunza kutoka kwa Diamond. Leo hii nataka tuangalie mambo 10 ambayo unaweza kujifunza kutoka kwa Diamond, mambo ambayo na wewe ukiyazingatia unaweza kufika mbali kimaisha. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe ili usikose video nitakayokuelezea mbinu 4 anazozitumia Diamond kupata views wengi zaidi YouTube na listi ya watu 10 wanaolipwa pesa ndefu zaidi na YouTube. Click the subscribe button. Jambo la kwanza ni lazima uamini katika kile unachokifanya kwamba siku moja kitakufikisha kule unakotaka kufika. Kamwe changamoto haziwezi kukosekana katika njia ya mapambano, lakini usipoamini kwamba unachokifanya ndio kitakachokutoa, basi utakuwa ni mtu wa kukata tamaa kila wimbi likikupiga. Diamond Platnumz amepigwa vita, baadhi ya media hazipigi nyimbo zake, baadhi ya watu wanawakataza baadhi ya wasanii kujihusisha naye eti watapotea, huku wengine wakipambana kumtoa pale alipo, lakini kamwe hajavunjika moyo. Anaamini kwamba anaweza hata akapigwa mawe. Huwezi kufanya chochote ukiwa hujiamini, ukiwa huamini kile unachokifanya. Hivi ni kweli unachokifanya kitakutoa kimaisha? Kama jibu ni ndio, basi kifanye kwa moyo wote na hata nguvu zote. Kama ni jasho linatakiwa kumwagika, hakikisha unalimwaga haswa ili ufanikishe. Kujiamini ni miongoni mwa vitu tunavyoweza kujifunza kutoka kwa Diamond. Ukiachilia mbali majungu na matusi, bado anazidi kupepea kila siku. Jambo la pili ni kuhakikisha unajiweka karibu zaidi na watu ambao watakuwa na msaada katika kazi yako. Baadhi ya watu wasiojitambua wanaita kushoboka, ila wanaojua nini wanafanya wanaita kutengeneza connection. Wapo waliosema Diamond Platnumz alikuwa anashobokea wasanii wa Nigeria mpaka wakasema anaiga jinsi wanavyoimba, wakati mwenzao alikuwa anatafuta soko na kuwa na kolabo na watu ambao watapeleka mbele muziki wake. Hakuna maana kuwa karibu na watu ambao ukiwaambia shida zako na wao wanaanza kukuambia shida za kwao. Watu ambao hawana msaada na biashara yako. Kama ni ukaribu na wanasiasa ndio unatakiwa kuwa nao, basi jisogeze kwao. Na jezi za chama vaa. Kama ni wacheza mpira ndio unatakiwa kuwa karibu nao, jisogeze na timu zao, shangilia mpaka upate kile unachokihitaji. Jambo la tatu unalotakiwa kujifunza na kuzingatia katika chochote unachokifanya ni kuwa mbunifu na kuongeza thamani ya kile unachokifanya. Ni lazima utambue kuwa hakuna biashara mpya duniani. Hutakuja na wazo jipya duniani ambalo hakuna mtu amewahi kulifanya. Ila kinachowatofautisha waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa ni jinsi wanavyofanya mambo yao kwa upekee na ubunifu mkubwa. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu anayeongeza ubunifu kila siku katika muziki wake. Unakumbuka show yake aliyoingia uwanjani na helikopta miaka ya nyuma? Kwani kulikuwa na sababu ya kuingia na helikopta? Ila aliona kuleta utofauti wa kuingia kwenye show ili aipe thamani show yake na kuwafanya watu wazidi kuongelea show zake. Leo hii ukiwa unafanya show, kila mtu anataka kwenda ili aone kuna jambo gani utalifanya. Kuanzia kuwa official dancers, videographers na mabouncer, yote ni mambo katika kuleta ubunifu wa kazi yake. Wewe kama mfanyabiashara hakikisha unafanya zaidi ya kile wanachotarajia wateja wako. Wape sababu ya kupenda bidhaa yako kila siku. Jambo la nne ni lazima ujue kuchagua vita ya kupambana. Si kila vita unastahili kupigana. Si kila mtu anayekuongelesha ni lazima umjibu. Kuna watu wanakuongelesha wakati wa kula ili tu upaliwe. Kuna baadhi ya mambo ambayo Diamond Platnumz huwezi kumkuta akiyaongelea. Huwezi kumkuta akijibizana na mtu anayemtukana, maana anajua kupigana vita usiostahili kupigana ni kuishusha hadhi yako. Ukiwa juu alafu mtu aliye chini akikurushia mawe, unamchungulia tu alafu unamuacha apambane na hali yake, maana huwezi kutoka juu kwenda kubishana na watu chini. Kimya ni jibu bora zaidi. Ongea pale tu ambapo kauli yako itakuwa na thamani kuliko kimya chako. Unapoanza kufanikiwa, basi kuna watu watapambana kila hali. Usiendelee mbele, usifanikiwe zaidi, na hata hayo mafanikio yako kidogo ulionayo wanataka kuyachukua. Kamwe katika safari yako usikate tamaa.
Ni mara ngapi watu wamekuwa wakitabiri na kusema huo ndo mwisho wa Diamond, lakini bado anazidi kufanikiwa zaidi. Unakumbuka mwaka 2011 alipokosa tuzo, huku 20% akichukua tuzo 5 na kuweka rekodi, watu wakasema ndio mwisho wa Diamond. Mwaka 2014 akaja kuivunja rekodi hiyo kwa kuchukua tuzo 7 ndani ya usiku mmoja. Vipi angeishi maneno ya watu? Kila siku watu wanaibua wasanii wapya na kumshindanisha naye ili apotee, lakini wanazidi kumuimarisha na kumfanya awe bora. Wapo watakaoshindana na wewe, wapo watakaotaka kukuvuta chini ili wapande wao, wapo watakaotaka kuziba kila utakapotaka kupenya ili usifanikiwe. Ni marufuku kukata tamaa, kuwa imara kila siku, pambana kufikia ndoto zako mpaka maadui zako waone aibu kukusema na maneno mabaya.